Kwa hiyo wale watoto wanatakiwa, asipofanyiwa upasuaji, kwa hiyo anaweza akapata ulemavu wa kudumu. Kwa hiyo na uume ukawa ni hivi hivi, hauwezi kusimama. Kwa hiyo sasa wamekutwa katika mpango huu wa madaktari bingwa Dr. Samia, watoto 20 wamefanyiwa upasuaji wa kurekebisha maumbile ya uume kwa watoto. Neno gumu kidogo kitaalam, daktari naomba atalieleza baadaye, ambayo yangeweza kusababisha ulemavu wa kudumu. Sisi kwetu hili ni jambo kubwa kuwakuta watoto 20 na changamoto hiyo na wako pale, na maana wangeweza kuwa wakubwa alafu tukawasema wana matatizo, kumbe ni jambo ambalo lingeweza kurekebisha katika hatua za awali za makuzi yao. Tulivyoona kwamba wamejihakikishia ICU, NCU 129 zimeimarishwa, 27 mpya zimeanzishwa na 28 ndio wameweka mpango wa kuzianzisha. Kwa maana yake ni kwamba asilimia 85 sasa hivi ya hospitali za halmashauri nchini Tanzania, hospitali 156 kati ya hospitali 184 zimeanzisha NCU. Sisi kwetu kwa kweli haya ni mafanikio makubwa sana kwa sekta ya afya nchini na yanaifanya Tanzania kuweka rekodi chanya katika uanzishaji wa NCU, kwa sababu malengo ya kimataifa ni angalau kufikia asilimia 80 ya hospitali za halmashauri ziwe zina wodi mahususi kwa ajili ya kuhudumia watoto wachanga wagonjwa ifikapo mwaka 2025. Kwa hiyo sisi tumeshafika asilimia 85.
Kuna ule uume unakuwa sehemu ya chini ukilinganisha na sehemu ya kawaida, na kwa bahati mbaya mtoto yule akafanyiwa labda tohara katika umri ule, basi mtoto yule tena anakuwa hawezi kurekebika hata kama angeweza kugundulika na madaktari bingwa. Lakini wale tumeona 20 ambao wamekutwa na hali hiyo wameweza kurekebishwa, na kwa namna hiyo wameondolewa hatari ya kupata ulemavu wa maumbile yao ya kiume ambayo ingeweza kusababisha ugumba katika hali ya wanaume.